Akufe.
And to die.
Baada ya chorus ndogo, Mama Happy ataombea mhubiri. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba, twende vijana, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende kwa Baba, twende vijana, twende nyumbani mwa Baba. Asante, ubarikiwe, karibu kwa
Mana uri mu ijuru, Mana ugira neza, Mana uhambaye, Mana ushobora byose, turagushima, turagukengurukira ku byamaze kureka byose. Icyubahiro ni icyawe, ingazi ni ayawe, amashimwe ni ayawe. None iyi saha n'aka kanya, Mwami, tugiye mu isaha nziza nzima, Mwami wacu uri mu ijuru. Ya saha b'abadayimoni mu izina rya Yesu twafatise miri. Tugiye kumva ijambo ryawe, Mwami wacu uri mu ijuru. Ugiye kuvuga ijambo ryawe n'umuntu ubuntu unashoboye. Turagomba kugira ngo uhagaze ku rutare rwawe nawe ku musenyi yotemba. Mu izina rya Yesu Kristo i Nazareti, aho agenda kuvuga amajambo yawe, Mwami, ntapunguze cyangwa ngo yongeze, ariko yavuga nk'uko wamutumanije. Natwe uduhe amatwi yo kumva n'igutahura. Ijambo ryawe rizama mu mitima yacu nk'uko inanga izama mu mazi. Mesiya uzobukoze. Ibyo twase niba abadayimoni mu izina rya Yesu, amatera uyogoyogo bamwe batera abana kurira, tubafatisize mpiri mu izina rya Yesu Kristo i Nazareti. Abari bo bwiza bwaboneka hano hantu k'uyu munsi, uzobukoze Papa. Natwe tugiye kuryumva, Mwami, ntirice mu gutwi ngo riseruke mu kundi, ariko Mwami, ibyara amatunda menshi mu mitima yacu. Uzobukoze Mana, urakoze kubyumvise kandi tuzabikora mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen. Amen.
Furaha inaonekanaka, hawezi fuchika furaha
Joy cannot be hidden.
kama vile hawezi fuchika magumu,
In that same way, you cannot hide hardship.
sababu wakati magumu iko maisha ya mtu utamwangalia na yaona.
Because when someone is facing hardship, you will see them and you will know that they're facing difficulties.
Na furaha nayo wakati unaangalia mtu utasema huyu mtu ana furaha.
The same thing with joy. When you look at a person, you know that they're happy.
Amen. Mambo yote ni mazuri
Everything is good.
toka ibada ilianza,
Since the service started,
naona mambo yote ni mazuri.
I see everything to be good.
Ni mazuri sababu uko hai,
It is good because you're alive.
ni mazuri sababu uko muwepo ya Mungu.
It is good because you are in the presence of God.
Na kitu unapashwa kuelewa,
And something that you have to understand
hauku yake kukanisa
is that you do not come to church
juu ya batu.
for people.
Tia hayo mkichwa yako.
Put this in your head.
Usikuye kukanisa sababu ya batu bengine.
Do not come to church for people, for others.
Kuya kukanisa na objectif
Come to church on your own
ya kwamba nataka Mungu akuzungumze.
with a mindset of hoping that God will speak to you.
Usikuye kukanisa juu ya kujionesha.
Do not come to church to show off.
Usikuye kukanisa juu ya kuangalia,
Do not come to church to stare.
utakuwa na retard.
You'll be delayed or you'll miss out.
Ukikuya kukanisa
If you come to church for people to see you, you'll miss out.
juu bakuone, uko na retard na il faut récupérer muda.
And you have to,
Ukikuya kukanisa juu uone mtu fulani, mrendez-vous
if you come to church for you to see a certain person, you come to church on an appointment with an individual, you are missing out.
na mtu fulani, uko na retard na il faut gomboe muda.
You have to the time that you're missing.
Kuya kukanisa na mpango wa kukutana na Yesu,
Come to church with a plan to meet Jesus.
sababu Yesu mwenye niko na kutangazia
Because the Jesus that I'm proclaiming to you, he is the one
ni yeye yule aliyekuwa jana na iko leo na atakuwa milele, habadilike.
who was yesterday, he is today, and he will live forever. He never changes.
Kanisa mutoke mu distraction.
Church should get out of the destruction.
Usiwazie Yesu alikuwaka tu,
Do not think that Jesus was only.
usiwazie Yesu alikuwaka tu na atakuwa tu, lakini yuwa kama na iko leo
Do not think he was only. He will only. But you have to understand that he is here now. He exists today.
tu kitu yenye kanisa nakosa.
That's what the church lacks.
Na ndio maana unakutana kanisa hii generation yetu
That's why you find this generation
haiishi vitu vikubwa, sababu haielewe neno ya Mungu ambayo Yesu alisema, nitakuwa na nyie siku yote.
do not live greater things because they do not understand the word of God which Jesus spoke, that I'll be with you all of your days.
Hatupendi kuexperimente hiyo,
We do not want to experience that.
na Mungu atusaidie
And may God help us.
tusikuwe muhistoire tu,
We shouldn't just live in history,
lakini tukue muta.
but we should live in present.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mnaona watumishi wengi hawiko hapa,
As you see, servants of God are not here.
watumishi wote habiko,
Almost all of them are not here.
nadhani waliwatangazia
I think it was announced to you
safari watakuwa ndani.
their journey.
Mnaijua?
Do you know of their journey?
Kuna yule mwenye aijue, tumwambie tena
Is there anyone who don't know their journey so we can tell you again?
juu sibaki huko na shangala.
So you won't stay in shock.
Kuna mwajue?
Is there anyone who don't know where the pastors went?
Kuna mwajue kwa wachungaji walienda?
Is there anyone who doesn't know where the pastors went?
Juu msiseme balijirevolte vile wewe unajirevolte kutoka hiyo kanisa.
So you won't say that they just chose not to come to church.
Amen. Juu mwingine anakuwaka barebele wanakuasa mkanisa, yeye hata kuya.
A rebellious think that because they don't do something, others don't do it.
Sasa akiona mwingine hakukuya siku yale alikuya, anasema labda anajirevolte sana.
When someone doesn't come, they think they do it for that same reason.
Anaanza kujiencourager mu mabaya yake.
So they start to encourage their own wrongdoings.
Sasa wachungaji walitoka sababu ya mpango
So the pastors left because of this plan.
wa timu ambayo kanisa inakuwa ndani, itakuwa na mkusanyiko hiyo fasi
They have this team that the church has. They will meet in Roanoke.
Renok. Ya, kuna ni majina yenye mimi siyazoea, ni ngati mgeni.
I'm not used to these names yet.
Patakuwa Renok na njoo kwenye biko tayari, na tuendelee kuwaombea, Mungu awalinde.
They'll be in Roanoke. That's where they are already. And we should continue to pray for them, that God protects them.
Najua ni safari mrefu, Mungu akuwe pamoja nao, walichokiendea wakifanye, na wakirudia tena manyumba yao.
I know it's a long journey. May God be with them. That they fulfill whatever took them there. And when they come back to their homes
Sunday yenye nakuya tukutanane nao, tutambariki sana Bwana.
next week, Sunday, hopefully we see them. We'll bless the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Basi neno ambayo niko nayo siku ya leo
The word that I have on this day,
ni neno ambayo ulishasikia siku mingi,
it's a word that you've heard for a long time,
lakini Mungu alitaka tuigawanye tena.
but God desired for us to speak about it.
Na ni neno ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo
And we find this word in the book of Genesis,
sura yake ya 37
chapter 37,
mstari wa 2
verse 2.
Mpaka mstari wa 11.
through 11.
Tutasoma tena katika kitabu cha Mathayo.
And then we'll read in the book of Matthew.
Wa kuandika andike, tutasoma tena katika kitabu cha Mathayo.
We're going to read in the book of Matthew.
Mathayo 27
Matthew 27,
sura mstari wake wa 15
verse 15
mpaka 19.
through 19.
Tunaenda tena kumstari wake wa 25.
And then we'll read verse 25.
Tutasoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 17,
And then we'll read in the book of Acts, chapter 5, verse 17,
mstari wa 28 mpaka 30.
verse 28 through 30.
Turudilie.
Let's repeat that.
Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 17,
Acts chapter 5, verse 17,
mstari wa 28 mpaka 30.
verse 28 through 30.
Njoo neno la Mungu tutazungumzia leo.
And that's the word of the Lord which we'll speak on today.
Na kichwa ya neno yetu
And our today's title,
andika
I would encourage you to write,
ndoto.
Dream, a Dream.
Ndoto. Tutasoma Genesis 37
We'll read Mwanzo 37, mstari wa pili
wa pili mpaka 11.
through 11.
Some.
Let us read. This is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives, and he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made richly ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to them. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all of the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field, when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon and the 11 stars were bowing down to me." When he told his father and as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?" Verse 11. His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in his mind. Amen.
Soma tena Matthew
We're going to read Matthew
27,
27,
15 to 19.
15 through 19. Now, it was the governor's custom at the feast to release a prisoner chosen by the crowd. And that time they had a notorious prisoner called Barabbas. So when the crowd had gathered, Pilate asked them, "Which one do you want me to release to you, Barabbas or Jesus is called Christ?" For he knew it was out of envy that they had handed Jesus over to him. While Pilate was sitting on the judge's seat, his wife sent him this message: "Don't have anything to do with that innocent man, for I have suffered a great deal today in a dream because of him." Amen.
Soma tena ku 20, 25, tusikie pale pale.
Verse 25, all of the people answered, "Let his blood be on us and on our children." Amen.
Act, Matendo ya Mitume 5,
Chapter 5,
17.
verse 17. Then the high priest and all his associates Were members of the party of the Sadducees, were filled with jealousy. They arrested the apostles and put them in a public jail. But during the night, an angel of the Lord opened the doors of the jail and brought them out. "Go stand in the temple courts," he said, "and tell the people the full message of this new life." At daybreak, they entered the temple courts, and they had been told, and began to teach the people. Amen.
28.
Verse 28 through 30. "We gave you strict orders not to teach in his name, he said, "Yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty of this man's blood." Peter and the other apostles replied, "We must obey God rather than man." Verse 30. "The God of our fathers raised Jesus from the dead, whom you had killed by hanging him on a tree." Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sorry sana kwa wale wenye hawasikie Kiingereza,
I apologize to those who don't understand English,
lakini una Biblia yako.
but you have your Bible.
Kila mtu ana Biblia yake.
Does everyone have their Bible?
Nani mwenye hana Biblia?
Who doesn't have a Bible?
Dada hana Biblia? Hata ya mfone.
Even on your phone.
Uko na mfone? Lakini iko na phone ya bei.
She has an expensive.
Unajua
You know,
neno ya Mungu
the Word of God
njo uzima.
is life.
Unabidi ukuwe nayo.
You need to live in that life.
Na usikuwe nayo mumikono, lakini ukuwe nayo mkichwa.
Don't just have that life in your hand, but have it in your head.
Nilisemaka hapa, wakati kanisa itanyakuliwa, Biblia haitanyakuliwa.
I said this here, when the church will be taken, the Bible will not be taken.
Biblia zitabakia, lakini maneno yenye naandikwa Biblia itatimilika, na batu batatafuta Biblia, batapenda baziuze juu bakuwe nazo, na hazitabasaidia sababu habana maneno iko mu Biblia.
Bibles will stay here. But the words that are written in this Bible will be fulfilled. And people will seek for the Bible. They will desire to buy these Bibles for them to have them. But it won't help them because they do not have the words that are in the Bible.
Haleluya.
Praise God.
Fanya attention, kuwa na neno ya Mungu.
Be very careful. Carry the word of God.
Biblia inasema hapa ni habari ya ndugu yetu Yusufu.
The Bible says that. It's this story of our brother Joseph.
Alikuwa mtoto wa Yakobo.
He was the son of Jacob.
Ule Yakobo ndio aliitwa Israeli.
And this Jacob was named Israel.
Kama leo nasikia tunasema taifa ya Israeli, ni mtu.
If you hear us say the nation of Israel is a person.
Israeli ni mtu mwenyeko saa vile weye, lakini Mungu akaamua kutembea na ule mtu, akaacha wengine wote, akatembea na ule umoya.
Israel is a person who is just like you. But God chose to walk with this individual. He left everyone else. And he walked with this individual.
Na ule mtu jina yake ilikuwa nani?
And this person's name was Jacob.
Yakobo. Na hakukuwa mtu wa maajabu.
He wasn't a special person, really.
Kwanza aliibaka,
First off, he was a thief.
akaiba,
He stole.
akaiba mkuu wake urithi.
He stole from his older brother. He stole inheritance.
Lakini Mungu ni wa huruma.
But God is full of mercy.
Ijapokuwa mabaya yako, Mungu akikuchagula na anakuchagula.
Regardless of your iniquities, once God chooses you, he has chosen.
Jisikie kumpenda Mungu.
Feel to love God.
Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka
Jacob was a son of Isaac
pamoja na ndugu yake Esau.
with his brother Esau.
Esau. Lakini Mungu akachagula Yakobo, akamkatala Esau
But God chose Jacob and refused Esau.
na akaanza kutembea naye.
And he started to walk with Jacob.
Wakati alianza kutembea naye, ikafika fasi Yakobo akampenda sana Mungu.
When he started to walk with him, it reached to a point where Jacob really loved God.
Na wakati alianza pigana na Mungu katika ndoto, hapana cheza na ndoto, sababu ndoto njo muko maisha yako yote.
And when Jacob started to fight with God in his dream, do not play with dreams. Because a dream, that's where your life is.
Na kama uonaki, omba tena, rudia tena ulale juu uone.
And if you don't see, pray again. Go back and sleep so you may have a dream.
Juu kama ukuona utakuwa kwa mretard.
Because if you do not see anything, you are missing out.
Haleluya. Yakobo akaona iko napigana na Mungu,
Jacob saw himself fighting with God.
Na mule njo akatosha jina, akambadilisha.
And that's where he found his name. God changed his name.
Wakati aliresiste Mungu, akaresiste Mungu mulimwengu ya kiroho, akaresiste Mungu.
When he fought with God, he resisted God and fought with him. In the spiritual realm, he fought with God.
Mungu akaona unataka kucha, watu watanikuta hapa niko nabishana na huyu mtu.
God saw that it's daybreak. People will find me here fighting with this person.
Akamwambia Yakobo, niache Bwana niende.
He said to Jacob, let me go.
Akamwambia sikuache mpaka unibariki.
Jacob said, I will not let you go until you bless me.
Mungu akadeside akasema, ee Bwana nakubariki, na akambadilisha jina.
God decided, he said, I have blessed you. And he changed his name.
Wakati jina inabadilika ni baraka.
When your name is changed, it's a blessing.
Haleluya. Na haikukuwa combat physique,
Praise God. And it wasn't a physical fight.
haikukuwa combat ya mikono ya mangumi, bipasi bapratike karate na babiana yetu walikuwa nyangula mavyuma bazanie batapigana na Mungu.
It wasn't a fist fight. It wasn't kicking. I'm speaking to our young men who are going to the gym, thinking they'll fight with God.
Hapana, ilikuwa kiroho
It was a spiritual battle.
na kashinda, na Mungu akabadilisha jina.
And he won. And God changed his name.
Alafu akaanza enda Yakobo, na mukwenda kafika kwa myomba yake Labani.
And then he started to go. He went to his uncle.
Kila mtu anajua hizo habari, na gisi myomba yake alianza kumumaltraite.
Each person knows that story. And how his uncle started to mistreat him.
Haleluya!
Amen.
Myomba yake akaanza kumumaltraite, akapenda aoe, na gisi alioa bakamtrike tena kwa mwanamke, bakampatia mwanamke mwenye akupenda, akatumika tena, na gisi alitumika akafika mwatua ya kuoa mwanamke mwalikuwa anapenda, na huyo mwanamke mwalikuwa anapenda akazaa mtoto ambaye wanamuita Yusufu.
He started to mistreat him. He wanted him to marry. And as he married, they tricked him again and gave him the wrong woman. They gave him the woman he didn't like. He worked for 7 more years. And as he worked those 7 years, he married the woman he loved. And the woman that he loved gave birth to a son named Joseph.
Haleluya.
Amen.
Na ule Yusufu naye hakukuwa wa kwanza mjamaa, alikuwa mubatoto ya watoto ya Yakobo.
Joseph wasn't the firstborn. He was in the youngest children of Jacob.
Haleluya.
Amen.
Wakati
And when
Yusufu alipozaliwa na mke ambaye
Joseph, when he was born by a woman
Yakobo alipenda,
that Jacob loved,
na huyo mwanamke akakufa,
and then that woman died,
akamwachia watoto wawili.
she left 2 sons for him.
Alafu upendo ya ule ya Yakobo kwa mama yake, kwa bibi yake, akaipeleka kwa watoto,
And then the love that Jacob had for his wife, he transferred it to the children
sababu aliwapenda sana.
because he loved them dearly.
Haleluya.
Praise God.
Yakobo alimpenda sana mke wake, afu kwa ghafla mke akamkufia,
Jacob loved his wife. And then suddenly the wife died.
akamwachia watoto wawili, na akapenda Yusufu sana,
And she left 2 children. And he loved Joseph more.
na akamfanyizia
And he made him a robe,
nguo ya kitofauti na nguo za wengine,
which was very different from everyone else's robes.
na ile nguo
And this cloth brought issues to him.
ikamletea shida. Ndugu yangu, mtu akisema akuchukie,
When a person decides to hate you, they can hate you even for cloth.
anaweza kuchukilia hata nguo. Can you imagine? Waza tu.
Just think about it.
Juu tu baba anakupatia nguo yenye iko tofauti na nguo ya mwingine, unasikia wivu.
Just because a father gave you a cloth, that is different from another person's cloth. And then you feel jealousy.
Kanisa, mkuwe makini.
Church, be careful.
Shetani asibaibe zamu.
Don't let Satan take your guard.
Haleluya.
Amen.
Sababu kilichopita wakati ya Yakobo na Yusufu mtoto wake mpaka leo vingali vinaonekana mkanisa, na ni haya sana,
Because whatever happened in the time of Jacob and Joseph, his son, it happens till this day in our churches. And it's a shame.
ni haya.
It's a shame.
Kama unaweza chukia mtu tu juu Mungu anamubariki,
If you're able to hate a person just because God has blessed them,
ni shida.
it's a problem.
Kama unaweza chukia mtu tu juu anasema mzuri,
If you can hate a person just because they speak well, it's an issue.
ni shida. Maana hatuyaokoka,
We have not been saved yet.
hatuwezi kuwa sawa.
We cannot be the same.
Kuna wale ambao Mungu atabariki
There are those who God will bless abundantly.
watakuwa na makuta.
They'll have money.
Kuna wengine Mungu atabariki watakuwa na amani mu mabunyumba.
And some God will bless. They'll have peace in their homes.
Utakuwa uko na makuta kia una amani mubunyumba.
You might have money, but you don't have peace in your marriage.
Me mwingine atakuwa ndio tuna amani munyumba, me hana makuta ya mingi.
Another person might have peace, but they don't have money.
Kuna wengine watoto wetu watasoma sana, Wamama watakuwa badokta, wengine wanakuwa baloya, but itakuwa ni maneema tofauti.
Our children will go to school. Some will become doctors. Some will become lawyers. We were graced differently.
Lakini kitu moja, usichukie mwenzako kwa ajili ya neema yenye Mungu anaweka juu yake.
But one thing, do not hate another person because of the grace that God has placed upon their lives.
Haleluya.
Praise God.
Usimchukie.
Do not hate that person.
Biblia inasema wakati baba yake alimshonea nguo, ikaleta chuki ndani ya mioyo ya wandugu yake.
The scripture says that when his father made this cloth for him, it brought jealousy in the hearts of his brothers.
Hawakuishia pale, akaanza lota mandoto, akaanza ona vile vitakuwa kesho.
They did not stop there. He started to have dreams. He started to see what will happen tomorrow.
Na ndio pale nakwambia usicheze na ndoto, sababu ndoto iko na kuonesha maisha ya kesho, vile vitakuwa kesho,
That's why I'm telling you, do not play with dreams. Because a dream, it shows you tomorrow's life. What will happen tomorrow.
kiotakuwa kesho.
What you will become tomorrow.
Wakati Mungu anakufunulia vitu,
When God reveals things to you,
kuwa makini,
be careful.
jua nani utazungumza naye vitu vyenye Mungu anakufunulia,
Know who to speak these things to with.
sababu kanisa leo mnakosa hekima na mnajilamushia mavita.
Because today's church lacks patience and you arise walls for yourself.
Utakutana na mtu aumjue,
You find that you don't even know this person,
unamwanzia maisha yako ya depuis kulikuwaka Mwafrika mpaka hapa kwa na akaunti yako yote unamwambia, na mamakuta jinsi unapata, unamwelezea kila kitu.
and then you start telling them your whole entire life from since you're in Africa. You tell them all of your money, how much money you have. You tell this person your whole life.
Haujue nani wako naambia,
You do not know who you're speaking to.
haujue roho yake.
You do not know their heart.
Utaona sura ya mtu lakini hauwezi ona roho yake.
You might see their face, but you do not know the state of their hearts.
Tunaona tuko tunaonana hapa, masura tunaziona tu wote, kila mtu anaiwa ujo apostle
You see how we're looking at each other here. We see the faces here. You know this is Apostle.
Brother Bukuru, unamuona na unamjua, lakini roho ya Bukuru hawezi ijua, roho yangu hawezi ijua.
We know this is Brother Bukuru. You see them and you know. But you do not know the state of his heart. You cannot see my heart.
Be careful
You need to be very careful
na vyenye uko nasema,
with the things that you say
surtout ba mama.
or you're telling, especially our mothers.
Ba mama mkuwe na frein kumilomo.
Mothers, you should have breaks or have limits when you speak.
Badada, msirizi njia ya wamama,
Sisters, do not inherit your mother's ways.
mjikate mwa ile malie,
Separate yourself from those curses.
ujideconnecte mulia ya wazazi yako,
Disconnect yourself from your parents' curses.
chakula njia yako
Choose your own path,
yenye itakubariki.
which will bless you.
Vijana wanaume, jideconnecte
I'm speaking to the youth now. Young men, disconnect yourself
njia ya wazazi yako bana ya baba,
from your parents' ways, your father's ways that are not pleasing.
uchakule njia yako kutembea na Yesu.
Choose a different path, walk with Jesus.
Usiige, usikopie baba yako.
Do not copy your father if he's doing something wrong.
Haleluya.
Praise God.
Biblia inasema, alafu Yusufu akaanza kusema maisha yake ya kesho.
The Bible says, and then Joseph started to speak his tomorrow's life.
Niliona,
I saw this.
tulishasoma, niliona hiki, nikaona na hiki.
We've already read. I saw this. And then I saw this too.
Baba yake anafafanua,
His father would translate the dreams.
manake mie na mama yako na bandugu yako tutakupigia we magoti.
Meaning I, your mother, and all of your brother will kneel down to you, bow down to you.
Anaelewa.
His father understood.
Haleluya.
Praise God.
Akaeleza maisha yake ya kesho.
And then he explained his tomorrow's life.
Wakubwa wake wakasema hapana, huyu mtu inabidi tumziwie.
His brother said, no. We have to stop this person.
Nini natuma?
What's causing this?
Maneno yake.
His words.
Hana frein.
He had no limit.
Yusufu, Mungu anamupenda, anaanza kumuonesha jinsi atakuwa kesho, lakini ye mwenyewe hana hekima,
Joseph, God loves him. He's showing him how he will be tomorrow. But he himself lacks patience.
anajilamushia vita.
He's awakening battles.
For himself. He lacks wisdom.
Mavita ingine muko mnapitia, oh, balinisema, unaifanya na kwa problem.
Some of the things that you're going through, you're saying they talked about me. You make it to be an issue.
Oh, bale balinisema kwa mtu fulani.
They gossiped about me.
Wewe ulianzaka habari yako,
You're the one who started your own stories.
wewe ulitosha habari yako mumwako,
You're the one who spoke those things. You took it out of your home and said it to a person.
unaielezea mtu, unamwambia asiseme, naye anaibebea mwingine, anamwambia naye asiseme, ule naye anabebea rafiki yake, anamwambia naye asiseme, kisha nafika kwako, anakuambia usiseme habari yako,
And you told them not to say it. You tell them not to tell anybody. And then they tell someone else. And then that person takes it to their friend. And then they tell their friend not to tell anyone. And then it comes back to you. They tell you not to tell your own story.
unaanza fujo.
You start screaming.
Oh, ile kanisa
You say, oh, that church.
abanipendake, oh, ile kanisa mimi ndaitoka, oh, ni Abarundi, oh, ni Abakongomani, Babembe, mimi ndatoka.
They do not love me. In that church, I will leave it. It's a Burundian church. It's a Congolese people church. I will leave that church.
Na wewe ulianza habari,
You're the one who started the whole thing.
hauna frein.
You lack limitation.
Mambo ni yako, kwa na hekima,
The things is yours. You should have wisdom.
jisiwie,
Limit yourself.
tia frein kinywa yako, hata kama unataka sema, usiseme seme, mukusema muko shida.
Have brakes on your mouth. Even if you're about to speak, do not speak carelessly. You find troubles through speaking.
Kanisa, mjue kujizuia.
You should know how to limit yourself.
Mavita mingi mnalamusha ni we peke njo promotrice wa maprobleme yako.
A lot of wars that you are awakening, you are the only promoter of your own issues.
Hakuna hata shetani hakukuwa anazijua,
Even Satan did not know your problems.
ni wewe ndio ulimwelezea, sababu shetani haiwake bebiko kuroho yetu, anasikiaka vile tunasema na ndio vile anatumikisha.
But you said it to him. Because Satan doesn't know what's in our heart. He hears what we speak, and then he uses that against us.
Hata vita, kama unaona mavita yote tuko tunapitia huko, ni vile shetani alisikia Mungu alisema juu yetu.
Even in wars, if you see the wars that we were going through, it's what Satan heard God speak over our lives.
Mungu anasema nitakubariki. Shetani anasema, oh, utambariki.
God said, I will bless you. Satan says, you bless him?
Okay.
Okay.
Sawa. Kumbuka ukisoma katika kitabu cha Kutoka
Remember, if you read in the book of Exodus,
utasikia Mungu alimwambia Abrahamu,
you'll see that God spoke to Abraham,
taifa yako ndaibariki, wataenda mu utumwa, na kisha mie Mungu njoo ndabatosha mu utumwa.
I will bless your nation. They'll go into slavery. And then afterwards, I, God, I will take them out of slavery.
Oh, shetani, oh, utababariki.
Satan said, oh, you bless them.
Okay, merci.
Thank you.
Akamchunga wakati aliona ile muda na enea 400 yenye Mungu alisemaka tabatosha mubutumwa.
He waited. When he saw that 400 years had passed, which God had said after those years, he would take them out of slavery.
Shetani akasema wakati naenea, akaanza uwa watoto.
Satan said the time has come. He started killing the children because he knew that a savior will be born.
Jua alijua kama mkombozi anapashwa zaliwa. Unaona?
You see that?
Anasikiaka.
He hears.
Watu tu wanashtuka, mkuu wa Farao, mfalme anaanza tu wa watoto.
People just woke up, Pharaoh is killing children.
Sasa Farao analewa ni nini?
What's wrong with Pharaoh? Why is he killing children?
Farao anaanza tu, analamuka tu analeta sheria.
Pharaoh just woke up one day.
Garso wote mwatazaliwa muue.
He said that kill every son or male born.
Mambo gani kwa? Kumbi shetani alishaanza kazi.
Whole time it's Satan who has started his work.
Sababu alijuaka wakati ya Abrahamu Mungu alisemaka atabarikiaka Israeli, atabatoshaka mubutumwa, kisha 400 ans
Because he knew of this thing. In the time of Abraham, God spoke that he will bless Israel. He will take them out of slavery after 400 years.
shetani anaanza genocide, vita kalamuka.
Satan started genocide. The war was awakened.
Wapi?
Where?
Mumaneno yenye Mungu alisema.
Through words that God had spoken.
Kama maneno yenye Mungu alisema inaletea watoto shida,
If the words that God spoke can bring problems to his children,
mara ngapi yako yenye wewe peke unasema itakuletea shida?
now how much trouble will your own words bring issues?
Kanisa, kama maneno yenye Mungu anasema inaleta fuyo,
Church, if the words that God speaks bring issues,
sasa yako yenye wewe peke unasema itakuacha?
then what will happen with your own words?
Itakuacha?
Will those issues not happen to you?
Jizuie.
Limit yourself.
Biblia inasema Yakobo akampenda Yusufu, akamshonea nguo, nguo ya kitofauti, nguo ya kimaarifa, nguo ya kumtofautisha na watoto wengine.
The Bible says that Jacob loved Joseph and he made him a cloth, which was very wealthy, which showed him that it was different from other children.
Haleluya!
Praise God.
Na nguo ile ilikuwa ya marangi rangi, na ikafika muda ambayo Yakobo
And this cloth had many colors. And it reached to a point where There's nothing that can stop
mapenzi ya Mungu kutimilika.
the will of God to come to pass.
Kenye Mungu alikuonesha, kenye Mungu alikuonesha, bapende basipopenda, kitatimilika.
Whatever that God has shown you, whatever that God has shown you, whether they like it or not, it will happen.
Shetani apende, shetani akatale, shetani apange, kitatimilika tu.
Whether Satan likes it, whether he hates it, whatever he plans, God's will will happen.
But shida ni moja,
But one issue,
simama kwenye zamu yako.
you need to stand on your watch.
Usiwe mtu wa chuki, usiwe mtu wa wivu, kuwa mtu wa upendo.
Do not be a person who is filled with hatred. Do not be filled with jealousy. Be filled with love.
Yakobo akaishi na mtoto wake Yusufu na kamutuma, wendo angalie bandugu yako mahali yenye biko wanachungia mambuzi, mahali walikuwa wanachungia makondoo.
Jacob lived with his son Joseph, and he said to him, go see your brother where they're watching flocks, where they're watching sheep.
Na Yakobo Yusufu alikuwa anamwambia baba yake tabia za bandugu yake, aseme bandugu yangu habana tabia mzuri papa.
And then Joseph was telling his father the characters of his brothers. He said they don't have good characteristics.
Alikuwa na macho ya kuona, hakukuwa na macho ya wivu.
He had eyes to see. He did not have eyes of jealousy.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza kupania raporo yenye haiko hayo, anakuchukia tu.
You know, a person can give you a report that is not right because they hate you.
Lakini Yusufu alikuwa anasema kweli, kitu ambayo leo kanisa inakosa.
But Joseph was being genuine. Something that the church lacks.
Huko nakutana mtu anasemea mwenzako bongo wa kumuumiza,
You find someone speaking, testifying false against their neighbor.
unaua mwenzako kiroho.
You're killing another person spiritually.
Uko nasemea mtu vitu yenye ajue.
You're saying things that they don't even know of.
Mko mnaangalia mzuri mbele ya kusema, unaangalia ndio uko unasema.
Be careful before speaking, know what to say.
Uangalie mwese, mimi naona kabisa ni yeye ndio mimi naona.
Say, am I really seeing what I'm seeing? Is it this person I'm seeing?
Yusufu alikuwa anaona très bien.
Joseph did not see well.
Ndio ndugu yake walikuwa wanafanya, na anamutia kwa papa, anamwambia baba, bandugu yangu biko na tabia mbaya, biko wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki.
He could see well what his fathers was doing, his brothers was doing. He'd go to his father and say, my brothers are doing this and this and that to you.
Biko wanakudanganya.
They're lying to you.
Kuna vitu vingine kwa wanafanya mufugo, wanaweza husisha.
There's some things that they're selling that they shouldn't be selling.
Unaona? Alikuwa anampatia habari yote ya ndugu yake, lakini haikupunguza upendo wake.
He was giving his father the report. But it did not reduce the love that he carried.
Aliendelea kuwapenda, na hata baba yake alipomtuma kwenda kuangalia na kuwapelekea chakula na kumrudishia ripoti ya yenye aliona huko,
He loved his brothers, even his father. When his father sent him to take food to his brothers and bring back a report to him of whatever he saw,
wandugu yake wakaichukua sasa muda ya kumaliza.
his brother took this as an opportunity to finish him.
Mtu anakuya kuletea chakula, uona mpango wa kumumaliza.
A person is bringing you food, but you have a plan to finish.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Na hizo tabia leo ziko mkanisa,
And we find these characteristics in church.
sababu Bukuru anabeba hivi vitu,
Because Bukuru is carrying these things.
anabibeba kumitandao.
He's carrying it on the media.
Ni hapo tunazungumza na kanisa, hatusemei kanisa tu, sababu mahubiri yetu tunahubiri, Bukuru iko naipeleka kumitandao.
And that's why we're speaking to the church. We're not just speaking to this church. Because the preaching that we're preaching, Bukuru takes it to the media.
Leo kanisa inaingiliwa na watu ambao wanapanga vibaya kwa wengine.
And today's church, it's filled with people who have bad agenda towards others.
Yusufu anaenda na nia mzuri ya kupelekea wandugu yake chakula, kuangalia jinsi wanaendelea.
Joseph went with good intention, taking food to his brothers, checking on them.
Wao walipomuona
But when they saw him, they felt jealousy.
wakasikia wivu, wakasema ye ule anakuya sasa, muda nafika kumumaliza.
They said, there he comes. The time is now to finish him.
Haleluya!
Praise God.
Sikia upendo yote nyoko nayo kwa watu.
Listen. With all of the love that you have towards people, as a servant,
Kama mtumishi unaenda tembelea mtu, anakuona jinsi unakuya kumwombea, anasema leo ndio siku ya kumumaliza.
you're visiting a person. They see you come pray to pray for them. They say, this is the day I'm going to finish this man of God.
Anaweka sumu mchakula.
And then they put poison in your food.
Leo tunaviona watu wengi wanakufa, watumishi wanakufa na sumu.
We see a lot of people die today. Servants of God are dying from poison.
Ni shida sana kanisa.
It is a big problem.
Tubadilike,
We should change.
tubadilike kanisa.
We should change.
Wakampangia njama, walipomuona wakasema leo haiwezi pita, leo tunapashwa malizana naye.
They planned an agenda. They said, today will not end. We're going to finish with them today.
Na walitaka kumaliza, haikukuwa Yusufu, lakini ni destiny ya Yusufu ndio walikuwa nayo mpango.
And what they wanted to finish was, it was not Joseph, but it's his destiny that they wanted, that they had plans with.
Hata tawala juu yetu.
He will not rule over us.
Hata tutawala.
He will not rule us.
Bakapenda bashimamishe destiny yake.
They wanted to stop his destiny.
Acha nikuambie, hakuna mtu ana uwezo juu ya destiny yako wakati yote ungana shimama kuzamu yako.
Let me tell you today, there's no one who has power over your destiny if you stand at your watch.
Hakuna.
There's no one.
Batapanga lakini habatakuangusha.
They will plan, but they will not destroy you.
Kitu moya, shimama kuzamu yako.
One thing, stand firm at your watch.
Usikuwe mgulu moya ndani ingine moya nje.
Do not be with one leg in and another leg out.
Atuye position yako, batakumaliza.
We do not know where you stand. They will finish you.
Kama mgulu kweli,
If your legs are like this, we do not know where you stand.
atuye kwenye huko. Uko mkanisa na uko mdunia.
You are in church and in the world.
Acha nikupatie habari njema.
Let me give you this new good news.
Uko automatiquement mdunia.
You are automatically in the world.
Hawezi kuwa mkanisa na uko mdunia.
You cannot be in church and in the world.
Mimi nakuambia uko tayari mdunia.
I'm telling you, you are technically in the world.
Mungu achangi yake.
God does not share.
Shetani aisha kukukamata.
Satan has already taken you.
Ukichanga vitu unaenda kwa shetani direct.
If you mix things, you are going to Satan directly.
Mungu hawezi changia.
God does not share.
Nasema mgulu mweko mkanisa, ingine mweko mdunia.
Saying that one leg in the church and another in the world.
Uko directement mdunia ndugu yangu.
You are already in the world.
Usijidanganye hata na pale watakumaliza.
Do not deceive yourself, and they will finish you there.
Yusufu akaplan,
Joseph went.
akaenda, wakampangia na wakasema tumumalize.
He went. And they planned. They said we should finish him.
Mungu wa rehema akagusa Ruben,
God of mercies, he touched Reuben.
akamwambia Ruben,
Reuben said,
hatuwezi uwa ndugu yetu,
we cannot kill our brother.
tumharibishe tu, tumutupe hata umu mwae mshimu tu, tumwache umu.
Let's just throw him in this hole and just leave him in there.
Akamtupa, akamwacha mule.
They throw him in there and left him in there.
Jina
His name, the name
ni kitu kikubwa.
is a great thing.
Juda,
Judas,
hapana Juda Iskarioti, Juda mtoto mwingine wa Yakobo,
not Judas Iscariot, Judas, another son of Jacob,
akapata opportunity ya kumuzisha.
had an opportunity to sell Joseph.
Ile jina ya Juda ile ni jina ya mambo ile.
That name, Judas, is a very special name.
Jina naye iko na maana mu maisha yako.
A name has significance in your life.
Jina hiyo nonaka,
The name that you see,
usikamate jina ovyo ovyo.
do not take it anyhow.
Usikamate jina juu ya vijana.
Do not take a name because of youth.
Niliona wengine kwa wanajiita sebo ndio baswiti.
I saw others calling themselves sweetie.
Kwa jita switi we.
You're calling yourself sweetie?
We.
You.
Ile jina uko unajipatia.
The name that you're giving yourself.
Unayua asali.
Do you know honey?
Unayua bombo.
You know candy.
Kila mtu anaipenda.
Each person desires it.
Na shetani, include shetani.
Even Satan, including Satan.
Be careful na majina mnaenda najipatia.
Be careful with the names that you give yourself.
Na bibi bakuita babwana se sweetie. Ah, nimaliza mi siwezi pendo niite sweetie.
Calling your husband sweetie. I wouldn't want you to call me sweetie.
Bibi yangu si niite sweetie.
My wife does not call me sweetie.
Lakini mfone yangu na mimi nikamwandika sweetheart.
But on my phone, I have her saved as sweetheart.
Unaona majina jina hii.
You see those names?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Jina
A name of Judas, it's a bad name.
ya Juda ni jina mbaya. Juda kadeside kumuuzisha ya Yusufu.
Judas, he decided to sell Joseph,
Akile jina ni jina bapenda makuta sana.
which means that name is named for people who love money.
Haiko Iskariote.
It's not just Iscariot, but it's another Judas.
Lakini Juda mwingine naye anapenda tu makuta akamuuzisha.
He just loved money too. He sold his brother.
Bei chini kamusolde.
Very cheaply, he sold him.
Ndozishe mtu $20.
Selling a person for $20.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kanisa, tulamuke kanisa,
Church, let us wake up.
na Mungu atusaidie.
And may God help us.
Wakamuuzisha na objective ya kushimamisha destiny yake.
They sold him with an objective to stop his destiny.
Tabu yenye muko mnapitia,
The time that you're going through, The hardship that you go through are to take you to your destiny.
mateso, yenye unapita ndani ni ya kukupeleka ku destiny yako. Usiogope.
Do not fear.
Soma Biblia.
Read the scriptures.
Kila wakati Mungu anaambiaka watumishi yake usiogope.
Each person, each time that God told his people, do not fear, it's because he knows that the path
Unajua ni juu ya nini? Sababu anajua njia ya kukutosha pale kwenye huko na kufika kumatimiliko ya ahadi yako.
to take you from where you are to your destiny
Usiogope sababu mambo ni mazito.
is do not fear because things are hard.
Usiogope.
Do not fear.
Mungu atawainua, Mungu atawabariki, Mungu atawapandisha, Mungu atawalinda, Mungu atawaponya.
God will exalt you. God will bless you. God will exalt you. God will protect you. God will heal you.
Washimama tu kuposte yako.
Just stand firm on your watch.
Bakamuzisha, bakamuzisha na bakamubeba kaenda mbali nao
They sold him. They sold him. And he was taken far away from them.
juu ya kushimamisha
They were trying to stop
ndoto yake kutimilika.
his dreams from being fulfilled.
Ni hapo niko nakuambia leo,
That's where I'm telling you today.
usicheze na ndoto.
Do not play with your dreams.
Na kama uonake, rudio lale.
And if you do not dream, go back to sleep.
Siku nalamuka na ukuona.
Don't just wake up without seeing anything and be okay with it.
Haleluya.
Amen.
Jikaze. Unajua wakati unalala na uliomba
Try your best. When you sleep after praying,
utaona.
you'll see.
Na kama ukuona
And if you did not see,
walo liona asubuhi linapotea,
but you saw but you forgot in the morning, do not stay like that.
usibakie vile. Omba.
Pray.
Haleluya.
Praise God.
Wakati unalala njo Mungu anasemaka.
When you sleep, that's when God speaks.
Haleluya. Njo Mungu anafunulaka vitu kwa walio wake.
That's when God reveals things to those who belong to him.
Haleluya.
Praise God.
Wakati unalala njo Mungu anasemezeaka mtu.
When you sleep, that is when God speaks to a person.
Anazungumziaka mara mingi katika ndoto wakati mtu analala.
He mainly speaks to us through dreams when a person is asleep.
Na ndio mwana Mkristo unapashwa ona ndoto,
And that's why as a Christian, you should see a dream.
na itakusaidia wakati uliona utalamuko naomba, unajua jinsi utatembea,
And it will help you after you wake up, you will pray and then you know how to walk.
unajua kenye utafanya.
You'll know what to do.
Amen.
Praise God.
Ndoto ni njia kubwa
A dream is a great way
yenye Mkristo apashe poteza.
that a Christian should not miss out on or
Sikia habari mu Mathayo.
listen to the stories in Matthew.
Ikafika muda ya Yesu, ilipashwa bamusulubishe.
It reached to a point in Jesus' life, he had to be executed.
Alafu mfalme,
And then the king,
soma tena Mathayo 27 kidogo tu baba.
let us read again. Matthew 5:27.
Herod, yes, 27. Matthew 27.
While Pilate was sitting on the judge's seat, his wife sent him this message: "Don't have anything to do with this innocent man, for I have suffered a great deal today in my dream because of him."
Haleluya. Uko nasikia?
Are you listening?
Wakati Yesu alikuwa kukoti,
When Jesus was at court,
ilibidi
it required
bamuokoe Yesu asisulubiwe.
for Jesus to be saved so he won't be hanged.
Biblia inasema,
The Bible says,
alafu jaji akasema nini?
what did the judge say?
Tuwafungulie nani kati ya Yesu na Barnabasi?
The judge said, who should we release between Jesus and Barabbas?
Barnabasi alikuwa mtu mubaya, muuaji, mwizi, mubakaji.
Barabbas was a killer, he was a rapist, and all these bad things.
Na alafu jaji akasema, mimi najua batamwacha Yesu sababu huyu alibakaka mtoto wa fulani, alifanyia mabaya fasi fulani, aliiba vitu vya mtu fulani, alinyang'anya mtu fulani gari.
And then the judge said, he thought that would choose Jesus because he knows that
Akajua batamwacha Yesu.
Barabbas had wronged them, and he thought they would choose Jesus.
Alafu bibi yake akasikia ndani ya usingizi kuhangaika sana, biko banamuelezea kama Yesu ni mtakatifu.
And then his wife heard in her sleep, she was lacking peace. They were telling her that Jesus is a righteous man.
Haleluya.
Amen.
Uko nasikia thamani ya ndoto.
Are you listening to the value of a dream?
Bamama, inabidi muone.
Mothers, you have to Sisters, youth, young men, you should be able to see so you can help your parents.
Vijana, inabidi muone juu msaidie wazazi. Unaweza oneshwa mambo ya baba yako, ya mama yako, na unamletea habari.
Things can be revealed to you regarding your parents.
Mama, unaweza oneshwa mambo ya baba, unamwambia papa, tembea mzuri, mimi naona uko na shida na mtu fulani.
And same thing, parents will be shown. Mothers, you'll be shown things regarding your husband. You tell your husband, walk well, because I see an issue between you and this person.
Unajua baba banakuwaka na masiri zingine zenye hautajua.
You know, fathers carry secrets that you do not know.
Anaweza kuwa na siri yake moja yeye nafanya yeye peke ya mabaya, lakini mwanamke mwema mwenye anajua Mungu atakuwa anafuniliwa vyote bwanake kunafanya.
He might have a secret, things that he's doing. But a good wife who knows God, everything will be revealed to her.
Haleluya.
Praise God.
Badada, mshimame maombi.
Sisters, stand in prayer
Juu siko kwa danganyika kuolewa na simba.
so you won't be deceived and marry a lion.
Kama uko kumagoti, Mungu atakufunulia naye.
If you are prayerful, God will reveal him to you.
Utajua hii ni simba inanifuata.
You know that this is a lion chasing me.
Malgré anakuya na jeep, anakuya alishapendeza na maveste, alishatakata na mashenete.
Though he's coming looking good and looking nice. He looks clean with chains.
Mungu atakwasha kufunulia, anakuambia ile ni simba inakuya, ilishajipamba.
God will reveal this to you. He'll tell you that this is a lion chasing me. He has decorated himself.
Hautaanguka mshimo.
You will not fall into this trap.
Kuna watu biko wanalia usiku na mchana, nyinyi mnawaona tu nje wanapendeza mubi magari vya mzuri, lakini usiku yote kuna lia seminjo nilibeba kibwana kia babwana.
There are people who are crying day and night. They might look good in their cars, but at night they're crying, saying, I took a husband, a very bad husband, the worst husband.
Kibwana kinasumbua, akikamatike.
He can't handle.
Kuna babwana wengine biko banalia seminjo nilibeba kibibi kia babibi.
The other husbands who are crying that they carried the worst wife.
Kibibi akinyamazaki kosa kiratio. Wanaume wengine wanakimbia mnyumba.
Some husbands are running from their home.
Wanaume wengine wakimbia manyumba.
Some men are running from their homes.
Unamkutanisha kutana mtu mwa mje bwana uende kwako asema niko nachunga kwa balale.
I've met one man. I told him to go to his house. He said he's waiting for people to go to sleep.
Mwanaume iko nachunga kwa balale kwake.
He's waiting for people to sleep.
Anaanza kimbia.
He's running from his own home.
Unamkutana ishakesha mubale na chupa ya pombe.
You find him in a bar with beer in his hand, wasting time.
Iko namaliza wakati bibi yake akwesha choka, usingizi ishamupiga, njo aingie tu na ajitupe tu na alale.
His wife is waiting for him. She's sleeping. And then he go in the house and go sleep.
Juu ile radio. Mungu aweze.
Because the radio,
Mungu asaidie sana watu wafunguliwe.
may God help his people.
Inabidi muone, msianguke mshimo.
You should be able to see so you won't fall into a trap.
Babiana yuko wanatao. Kuna wadada wengine utamuona anapendeza akishindikana
Young men want to marry. There are some sisters, you see her looking nice, but she's nonchalant.
na mama yake hata kuambia jule yuko natafuta kimtoke yako.
And her mother won't tell you because she wants to get rid of her.
Hawezi kukuambia si mtu kona epuka moto.
The mother cannot tell you.
Mtu kona kimbia moto akuambie.
She's running from this fire. She can't tell you.
Kuna watoto wengine ni mamoto manyumba.
Some children are fire in their homes.
Wanashinda wazazi.
They're hard to handle.
Nikaanza sema wakati Mungu alinifunulia, nikaambia wazazi, msiogope.
I started when God revealed this to me, I said to the parents, do not fear.
Mtoto akishindikana achae.
If you can't handle your child, leave them.
Achae.
Just leave them.
Soma Genesis.
Read in Genesis.
Wakati Kaini anamuua Abeli,
When Cain killed Abel,
Kaini akamuua Abeli, Mungu akakuya akamuuliza Kaini, Abeli yuko wapi?
God came. He asked Cain, where's Abel?
Unajua jibu yenye anampatia?
Do you know the answer that he gave?
Nani anajua jibu? Niambie jibu mwenye anajua.
I'm not my brother's keeper.
Alimwambia nini?
I'm not my brother's keeper.
Unasikia mtu yuko anaambia Mungu, mimi ndio namchungisha Abeli.
How he speaks to God. I am not my brother's keeper.
Wewe sio kwenye iko.
Don't you know where he is? He's speaking to God like that.
Mungu mtu anamjibia, mimi ndio mimi namchungaka.
He's speaking to God like that. He's asking, am I my brother's keeper?
Hakuna hata roho ya uchungu, roho ya heshima.
He doesn't even have a respectful heart.
Uko natafuta mtoto akuheshimie kama Kaini akuheshimia Mungu.
If Cain cannot respect God, how do you require respect from your child?
Wewe uko natafuta heshima kwa mtoto? Pana.
No.
Kama mtoto anashindikana,
If you can't handle your child, you raise them, you see my children.
tuliwakomalisha. Unaona mimi watoto yangu hakuna nafasi nyingine wanajua.
They don't know anywhere else.
Banazaliwa mkanisa na bapana mikono ya Mungu.
They're born in church. I give them in the hand of God.
Anazaliwa.
He's born.
Wakati wananileteaka mtoto wangu ikuwe mkanisa, ikuwe hospitali, sasa wananipaka naye namlungulaka, namwambia Mungu, sina uwezo, sina nguvu, sina akili juu ya huyu mtoto, lakini nakupa naye
When they bring my child to me, be at church or at a hospital, when they hand that baby to me, I show them to God, saying that God, I'm not able. I don't have strength. I don't have the wisdom over this child, but I hand him over to you.
ikuwe mali yako.
May he be your...
Kisha yule mtoto ashindikane, mimi nianze hangaika.
And if I can't handle that child, and I can't suffer,
Uko na upendo kupita Mungu.
Do you love anyone more than God?
Eske Mungu alimubanaka Kaini?
Did God take Cain?
Salimwacha.
He just let him be.
Ambia Kaini wende baba.
He told him, go.
Hakumuua.
He did not kill him.
Hakumpiga.
He did not beat him or punish him.
Akamwacha.
He just let him go.
Wazazi, kama mtoto anakataa,
Parents, if you can't handle your child, you've tried and tried, just let them.
acha, dunia itampokea.
The world will receive them.
Batoto ni hao
Children, these are your children.
bale bote bangali chini, lakini akishafika 17 na alikomalia mkanisa, anachagula njia yake,
Those who are still very young. But when they reach 17 years and they were raised in church, but they choose their own path,
mbingu haiwezi tena kukushusha,
heaven cannot judge you or condemn you because you raised that child in God's way.
sababu ulimkomalisha munjia ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Naona muda naenda.
I see that our time is The scriptures say Joseph was sold and he left and reached to a time
Biblia inasema Yusufu akauzishwa na akaenda vile. Ikafika muda yenye Yesu ilibidi auzishwe naye, asulubiwe na akufe.
Jesus had to be sold also for him to be killed and to die.
Mke
A wife
wa jaji
of a judge,
akaona ndoto, njo kwenye tuko
she had a dream. That's where we're at.
samani ya ndoto, akamwambia mume wake,
A value of a dream. She went to her husband and said this dream to him.
fanya attention na huyu mtu ni mtakatifu.
Be careful for this man, he is righteousness.
Msizarau ndoto, jikaze uone,
Do not look down on your dream. Try to have dreams.
jikaze uone ndoto.
Try to have dreams.
Na ukisahau ndoto yako, tafuta mtumishi akuombee.
And if you forget your dreams, look for a servant of God so they can pray for you.
Unamwambia niko naona lakini niko nasahau.
Say, I am seeing, but I'm forgetting.
Haleluya.
Amen.
Niko naona lakini nasahau.
I am seeing, but I'm forgetting.
Nisaidie sababu ndoto maisha yangu iko naibiwa.
Please help me. Because my life is being the light.
Mwangaza ya maisha yangu niko naipoteza.
I'm losing the light to my life.
Sababu kama uone utaingia mumaerere ya mingi sana.
Because if you cannot see, you go into a lot of errors.
Haleluya.
Praise God.
Utaingia makosa ya mingi.
You make a lot of errors.
Inabidi uone ndoto.
You should be able to see your dream.
Inabidi uone ndoto.
You should be able to see a dream.
Na ukiona hautasumbuka.
And after you see a dream, you won't be bothered.
Utashimama na kuchunga kenye Mungu alikuonesha mpaka kitimilike.
You will stand and you will watch out. You will wait for whatever that God has shown you to come to pass. To pass.
Haleluya.
Amen.
Mpaka kitimilike.
It has to be fulfilled.
Na hakuna mtu mwenye ataweza kuogopesha, sababu kenye Mungu alikuonesha kinaachana na unabii.
And there's no one who will make you afraid. Because whatever that God has shown you is different from prophecy.
Haleluya. Mtu anaweza kuletea unabii
Praise God. A person can bring prophecy to you, and after they leave, and you have a heart of doubt.
sana, enda roho ya mashaka naingia ndani mwako, unasema ah, ni kweli,
You say, is it true?
ni kweli ah.
Is it really true?
Sababu ni mtu, shetani anakuiba zamu, unaanza shakia.
Because it's a person. Satan takes your guard and then you start to doubt.
Lakini Mungu akikuonesha we peke na kisha unabii shakatoka, utakamata vile vitu viwili unavichango, unasema destiny yangu njoo.
But when God shows you things, you yourself, and then prophecy has already been spoken, you take those two things and put it together and say, this is my destiny.
Haleluya.
Praise God.
Itakusaidia.
It will help you.
Labda unaweza anzia kuprofesi kisha unakiamalizia kundoto.
Maybe you might start with prophecy and then finish with a dream.
Labda unaweza anzia kundoto, ulianza kaviona na uvisemake unafunga kinywa.
Maybe you might start with a dream. You saw it and then you stayed quiet because there's a lot of false prophets.
Juu nabii wengine ni wa uongo. Unaweza muelezea vitu mkusema sema yako hauna freku milomo, unangona sema habari yako, nabii umwana nenda na vikamata na pia anakuprofetizia.
You might tell them things. You saying your story, and then another prophet will make it to be a prophecy.
Tulishaona vitu mingi sana mkanisa.
You have seen a lot of things in churches.
Mtu anasikia habari wanakia wanatubu kwake,
A person will hear repentance,
kisha posho moya anakuya kumadhabahu anaanza ubiri ase Mungu alimuonesha.
and then after 1 week, they come back to you at the pulpit and start saying that God has shown them.
Sasa mwalimu sema nilimwambia pastor mambo yangu. Ase imekuwa unabii.
And a person that said these things to them, they say, I've already told these things to the pastor. How come it's a prophecy?
Unaona? Ase inabidi uwe na
So sometimes you should watch out when you see a dream.
unachunga wakati unaona, unachunga vitu vyako.
Keep it to yourself.
Kisha Mungu akiona ndani yako mko mashaka, atapatia mtu mwingine wa nje na anakuambia yenye wewe unaonaka na uyambie miaka mtu.
And then God, when he sees doubts in you, he will give these things to another person.
Pale ndio unasema unashituka, mtu Na mambo yangu je?
And this person will say to you. And then You'll be shocked. You say, how does this person know these things?
Na pale pale inakuonesha kama ule mtu naye iko na Mungu,
And then these things will show you that this person also has God.
sababu anakuletea mambo ya ndani yenye hakuna mwenye anajua.
Because they'll tell you things that no one else knows about.
Haleluya.
Amen.
Ndoto
A dream
ni njia.
is a path.
Ndoto ni maisha yako.
A dream is your life.
Ndoto ni uongozi.
A dream is guidance.
Kuna watu wengine waliepuka maaccident kwa sababu ya ndoto.
There are people who were saved from accidents because of dreams.
Wengine waliepuka hata kukula masumu sababu ya ndoto.
And some were saved from eating poisons because of dreams.
Mungu anamfunulia, unaenda fasi fulani,
God revealed things to you. If you go here,
utakutaniwa hivi, batakuwekea hivi, usikule.
this will happen to you. They will put this thing in your food. Do not eat.
Sababu mule anamuonesha vyo, sababu mndoto amkwake siri.
Because in there, because there's no secrecy in dreams.
Utaona vyote vyeko na tia na sura.
See everything that they're putting in.
Hata utaona nenda nyuma ya kibambazi.
Sometimes you might see their face.
Na ndio kwenye ndoto inakuwaka mzuri.
That's why dreams are good.
Utaona mtu anaenda nyuma ya kibambazi, unaona vyeko nafanya nyuma ya kibambazi.
You will see a person going behind walls. You see what they're doing behind the wall because it's in a dream.
Juu ni mndoto. Mulimwengu ya kiroho mkwake siri.
In the physical realm, in the spiritual realm, there's no secret.
Utaona mtu anaingia mchumba anakuacha msalo, unaona anaingia mchumba na changa changa vitu anakuletea.
You might see a person going in a room, mixing things, but you are in the living room.
Wewe uko msalo ulimuona mchumba.
And you can see them while they're in the room because it's in the spiritual realm.
Sababu ni hamuna siri.
There's no secret.
Sasa wakati utaenda mkimwili, utaona ule ule mtu mlitembelea anaenda mshambe, analeta vitu.
So when you go in the physical realm, you'll see that same person going in his room, bringing things to you.
Sasa anaenda mshamba na kia aleta vitu, nasikia roho inakukumbusha.
When you go in the room, your heart will remind you.
Unakumbuka niliona hivi vitu usiku.
You say, oh, I saw these things.
Anakuja anakuletea, anavitia pale, unavibarikia, kisha unamwambia niko mjeni, sitakula.
They'll bring it to you. And they place it before you. You bless it. And then you say, I'm fasting. I can't eat.
Ulionywa.
You were warned.
Mjinga mwenye akuona.
A fool who does not see.
Sosi na yekwa mosumu itamelemeta.
Soup. Soup that has poison looks even better.
Utaiona na macho ya malienge.
You would see it with,
Utaiona sosi mase.
you see soup and say, oh my God, this is a special soup.
Hii ni special sauce. Mama nipiga je?
How did you cook this soup?
Kumbe ilisha yala vibaya.
Whole time is filled with poison.
Tuko nazungumza na kanisa, haiko mkwetu, lakini tunazungumza na kanisa sababu tuko kumtandao.
Speaking to the church, not just here, but we're speaking to the church because we are on the praise God.
Haleluya. Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Uombe ili macho yako ya kiroho ifunguliwe.
Pray so that your spiritual eyes may be opened.
Tulikuwa tunasema kwa ajili ya ndoto.
We're speaking concerning dreams.
Wakati yetu inaenea, siwezi endelea habari za Yusufu, lakini nilikuwa nagusia thamani ya ndoto.
Our time has gone. I cannot move forward with talking this story. But I was touching on value of a dream.
Mkristo anapaswa kuona ndoto ili ajue mipaka.
A Christian should see dreams so they can know limits.
Wamama wanapaswa kuona ndoto juu wasaidie bababa, kama vile mke alimsaidia judge kustope mabaya yake asiingie kumtendea Yesu.
Mothers should see dreams to help their husbands. In that same way, how the wife helped her husband from doing wrong things to Jesus.
Haleluya.
Praise God.
Na kama vile Yusufu aliona baraka zake na angali mupori.
That same way that Joseph saw his blessings when he was still in a forest.
Haleluya.
Praise God.
Aliona baraka yake, aliona kuinuliwa kwake na angali kumasomo.
He saw his upcoming blessings. He saw him being exalted when he was still in school.
Haleluya.
Praise God.
Alijua
He knew.
kama takuwaka mkubwa, na hakujua sasa fasi gani.
He knew that he was going to be a great person, but he did not know where.
Atenda mabaya wakaanza kumsukuma, wewe ndio kwa mkubwa, wewe ndio kwa mkubwa mu Egypt, wewe ndio kwa mkubwa mu Egypt.
Wrongdoers started pushing him, started pushing him up, started pushing him up in Egypt.
Najo vile na ye maisha kona basukuma, maisha kona basukuma, mtakuwa bakubwa, batoto yetu batakuwa bakubwa mwa nchi.
That's how life pushes. That's how life pushes. You'll be great people. Our children will be great people in this country. Amen.
Haleluya.
Amen.
Napendaka sana niiseme, batoto wetu watabarikiwa mwa hii nchi, sababu ni nchi yenye Mungu alitupatia.
I love saying this. Our children will be blessed in this country. Amen. Because the country that God has given us.
Haleluya.
Amen.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Tunashimamishia hapa.
We're going to stop here.
Tutaweza kuomba.
We're going to pray.
Tutaweza kuomba.
We're going to pray.
Na kama unajua aulotake,
And if you know that you do not have dreams, I'll ask you to stand up.
utashimama Na kama unalotaka unasahau,
And if you have dreams and you forget, I will ask you to stand up.
utashimama. Na kama unalotaka na unaviona, utashimama juu uongeze level ya kuona, sababu kuona kuna level.
And if you see your dreams, you'll stand up. So you can add a level of seeing. Because in seeing there are levels.
Haleluya!
Amen.
Unaweza ona hapa, lakini hauna uwezo wa kuona pale.
You might see here, but you don't see there.
Unapaswa ongeza capacity yako ya kuona.
You have to add your capacity to see.
Haleluya!
Amen.
Kwa wale wanaonaka inabidi waone tena zaidi,
To those who see, we want them to see even more.
na wale wenye wanaonaka wanasahau inabidi wafunguliwe waanze kukumbuka vile waliona.
And to those who see and forget, they need to be set free so they can remember what they saw.
Na wale wenye waonake biko na retard, inabidi nabo waone juu basikie utamu ya kanisa.
And for those who do not see at all, they are missing out, they should see so they can feel the joy of church.
Yesu iko mtamu.
Jesus is sweet.
Yesu iko mtamu.
Jesus is very sweet.
Shimama tu.
Stand up, let us pray.
Haina ya lazima mie nikuguse.
There's no need for me to touch you.
Mkono yangu haina ya maana.
My hand does not have weight.
Mkono inafaa kuguse ni mkono ya Mungu.
A hand that should touch is the hand of God.
Ndio mkono ya lazima.
That's the important hand.
Mkono inafaa kuguse ni Yesu Kristo, ndio wa lazima.
A hand that should touch you is Jesus. He's the most important.
Shie ni vyombo tu.
We're just items.
Na hata siguse, Bwana anagusa inatosha.
Even if we don't touch, God touches it enough.
Na Biblia inasema katika kitabu
The Bible says in the book of Isaiah 50, 59,
cha Isaya 59, mkono wa Mungu si mfupi, bali kunakuwa kitu yenye natutenga naye ni dhambi, ili mkono wa Yesu tuguse ni dhambi.
that the hand of the Lord is not short, but there's something that separates us from him, which is sin. For his hand not to touch us, it's sin.
Haleluya! Unajua maisha yako pekee.
You know your life.
Kamata minite 2 ya kujiombea msamaha, na kisha tutaenda mwatua ingine ya maombi.
I need you to take 2 minutes and pray for yourself for forgiveness. And then we'll pray for something else.
Tuombe katika jina la Yesu.
Let us pray.
Baba, uko mwema, uliruhusu leo tukusanyike hapa na kusikia neno lako kuhusu thamani ya ndoto. Oh Baba, tunakubariki. Neno lako linatuambia mkono wako si mfupi kwa kutugusa, lakini ni dhambi zetu ndio zinatutenga na wewe. Dhambi ni kibambazi kinatutenga na Mungu. Dhambi ni giza inatutenga na nuru. Baba, tunakuomba ungali kwenye kiti yako ya rehema, uturehemu. Samehe huyu baba, samehe huyu mama, samehe huyu kaka, samehe huyu dada. Unajua njia zetu, sababu neno lako linatuambia tuko uchi, tuko wazi mbele yako. Hakuna mtu anaweza kujificha muwepo yako. Una macho saba ya kuona hata chini ya vilindi vya maji. Nani anaweza kujificha kwako? Tukienda chini ya maji unaona, ndani ya kaburi unaona. Ulimuona Lazaro ndani ya kaburi. Tuende wapi kwenye hautatuona? Na ndio maana kama kanisa tunakulomba tu msamaha. Maneno yetu ambayo tuliyoyasema mabaya utusamehe. Matendo yetu ya kusengenya, kiburi, majivuno. Wakati mwingine tunatembea tunawazia tuko ba maajabu, ijapokuwa ni kibudongo tu kinavaa manguo, tunajivuna. Baba, utusamehe, turumie lwetu Baba, tusamehe. Msamani kwa bazima, tungali bazima Baba, webalisha kufa hakuna msamaha kwao. Na ndio maana tunaprofite hii muda, sababu tuko wazima, tunakuomba utusamehe dhambi zote, mabaya yote tuliyoyafanya, ya kujua na msipokujua, kukosa kwa mbali kwa karibu. Baba, utusamehe na kuturumia. Tutakase na damu yako Yesu Kristo, damu ambayo ina nguvu kupita maji ya Omo, damu ambayo ina nguvu kupita savon antiseptique, damu ambayo ina nguvu kupita maji ya moto kwa kusafisha na kutosha dhambi. Ni damu yako tu Yesu. Haleluya. Heri yule ambaye amesamehewa dhambi, anakuwa huru.
Asante. Tubadilishe maombi, tunakuwa huru. Nyuma ya msamaha kuna hukumu. Hakuna mtu anaweza kuhukumu tena. Jiombee macho kufunguliwa. Omba macho yako yafunguliwe, uone tena, uone tena mbali, uone tena mbali.
Pray for your eyes to be opened. Pray that you see far.
Omba Mungu akufungue macho, uone zaidi ya kisuko.
Pray to God that He opens your eyes.
Naomba, omba Mungu akusaidie, unachokiona usikisahau.
Pray that God helps you, that you don't forget what you see.
Mwambie Baba, nataka nipatie uwezo ya kuchunga vile ambavyo unavyonionyesha, ili nisiingie mushimu, ili nisiingie mumabaya, ili nisiingie mumakosa, ili nisitombea mbiskade, nisiingie muplane za babaya.
Tell the Father, give me the ability to keep what you show me, so I won't fall into traps, so I won't fall into wrong things, so I won't fall into errors, so I won't fall into the plans of the wrongdoer.
Oh Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, waliotutangulia uliwazungumza kupitia ndoto, uliwafunulia maisha yao kupitia ndoto, ukasema nao kupitia ndoto. Baba, na sisi tuko hapa leo tunakuomba na sie ndoto zetu Bwana utufunulie siri. Baba useme, Baba tuoneshe, Baba tuongoze. Wagonjwa waoneshe dawa, wafungwa waoneshe njia ya kufunguliwa, waliokataliwa waoneshe njia ya kuitikiwa, waliopungukiwa waoneshe njia ya kukomea, katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe Mfalme. Mungu Baba, tunakushukuru na kubariki sababu neno lako ni seed, ni mbegu inaanguka ndani ya udongo, na huyo udongo ni sisi, izae matunda na watoto wako washuhudie kuona baraka zako, washuhudie kuona majibu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Uwaguse na mkono wako wa uwezo, uwaguse na mkono wako wa mabadiliko, uwaguse na mkono wako wa kugeuza, uwaguse na mkono wako mwenye nguvu, mkono wa uponyaji, mkono wa baraka, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme nini kwa mtumishi? Amena, amena. Abarikiwe sana. Ametupa mafundisho mazuri ya kutuamsha mahali tulikuwa, yanatupeleka mahali pengine, anatufikisha ku level nyingine. Amena. Kwa muda kama na huyu, kama kuna wagonjwa wanapewa karibu, kama mgonjwa au mtu ambaye hajisikii vizuri unakaribishwa. Ndio tumeona mgonjwa mmoja, na kama kuna wengine karibu karibu. Tunaona wanaendelea kuongezeka na wengine karibu karibu. Mtumishi ombe. Amen.
Mungu ni mwema na anaweza. Tulisema kama mkono wa Mungu ni wa uwezo, na ndio mkono wa lazima kukugusa. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, tunayemtangaza ni Yesu Kristo mfalme. Tunayemsema kwa watu ni Yesu Kristo aliyekuwa jana, leo na mpaka milele. Hakuna mtu aliyekuja kwako Bwana na shida na karudia naye. Hakuna mtu aliyekutafuta Bwana ukamkataa. Watu waliokuja kwako na mizigo yao uliwapumzisha nayo, na ukaendelea naita wengine, ukasema kila yeyote anayesumbuka na mzigo mzito aje kwako utampumzisha. Uko wa maajabu. Tuna madaktari wakubwa, tuna watu wa pesa wakubwa, wabilionia na wabilionia, Lakini hawana maneno kama na yako. Wanaogopa peke yao kumalizikiwa, lakini wakasema kila yoyote anayesumbuka na aje kwako tampumzisha. Wanasikia neno lako hao na wanatii, wanakuja. Usiwaache tena warudie gisi walivyokuja. Watendee sawasawa na neno lako. Mzigo yote ilikuwa inasumbua kwa mbali kama vile kwa karibu, wa ambaye ni omnipresent, unakuwa mahali pote kwa saa moja. Yesu uko pamoja nasi kanisani sai, na njo Yesu uko pamoja na wachungaji Renok, na njo Yesu uko na wandugu yetu Afrika, na njo Yesu uko tena Asia. Oh, haleluya! Nani aliye kama na wewe? Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ti na kwenda, sifa zirudilie Bwana kwa utendaji wake. Amen.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo tunashukuru kwa muda kama na huyu muda ambao tunafika hemo ni muda wa matangazo. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Amena. Ndiyo.
Na baraka yako ya kwanza ni afya yako, ndio baraka kubwa ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu tunabariki na kuinua jina lako Mfalme. Hakuna Mungu aliye kama na wewe, wala Mungu atakayekuwa kama na wewe. Tukisema Mungu ni wewe Jehova. Historia ya kimungu ni yako tu, hamuko wawili wala watatu. Na ndio mwana kanisa tulikusanyika hapa, tulikuya kwa ajili yako, kukutafuta we, kusema juu yako, kukuimbia, kukuabudu, kukusifu, kushuhudia mema na mazuri yako mu maisha yetu. Tunasema asante kwa uzima ambayo ulitupatia tena kushimama na kufika hapa, na muda wetu wa mkusanyiko umefika mwisho. Tunakuomba Baba, ubariki tena, bariki huyu mama, bariki huyu baba, bariki huyu dada na huyu kaka ambao walisogelea muwepo yako. Usiwaache Bwana, usiwapungukie mfalme, hadi mpaka utakaporudi kuchukua kanisa uwakute uko tayari. Ninawaombea wiki ambayo itakayoanza uifanye tena iwe wiki ya tofauti. Wape taifa yako nguvu, taifa ya Mungu. Mungu awape nguvu taifa ya Mungu. Mungu awape afya, sababu yeye ndio muumbaji wenu. Muumbaji wenu awalinde usiku na mchana, awalinde barabarani, awalinde mwingiapo mtokapo. Neema ya Bwana iwe kwenye uso yenu. Mungu awape kibali, mtu yote mtakutanana naye awaitike kwa sababu ya kibali ya Mungu kwenye uso yenu. Muone, macho yenu ifunguliwe, macho yenu ya kiroho ifunguliwe, muone baraka za Bwana, muone mitego ya shetani, muone, muone, muone busiku, muone busiku, muone mchana, muone kwa jina la Yesu Kristo. Nawaombea Mungu aliyewaleta hapa na amani awarudishe pia manyumba yenu na amani, na awalinde. Juma kesho tuonane tena, tutambariki. Tunaombea wachungaji wetu, watumishi wa Mungu ambao hawiko pamoja nasi. Mungu wa uwezo na mamlaka, uliyewawezesha kuachana nasi kimwili, mahali walienda, mkono wako wa ulinzi uwalinde, mkono wako wa hekima Na akili yako ya hekima na akili iwaongoze katika mambo yote. Warudie na amani, wakute jamaa zao na amani. Na dimanche samedi kwenye maombi tukikutana nao tena, tutabariki jina lako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ufatane na kila mmoja wetu tangu sasa na mpaka milele. Amen.